Jamani, tumechoka. Twende wapi sisi? Tunaishi vipi?
Tumeenda mpaka kwa waziri mkuu, tumeenda Dodoma, tumechanga mchango ya kwenda kule. Jamani, kwa nini usituangalie mama? Nyinyi sio mama yangu mimi, wewe ni mtoto wangu.
Sisi tunatii katiba na sheria nchi hii. Hatuwezi kung'ang'ania kwamba tunataka tulipwe, tulipwe, tulipwe kama hela hamna. Ila kama hela ipo watuletee hela zetu, watulipe, sisi tutaondoka. Na kama hela haipo watuambie hela hamna, kaeni muendelee na maisha yenu. Tumeshindwa kufanya vitu vya msingi. Tulihitaji kujenga hospitali hata ndogo tu, imeshindikana. Tulihitaji kuwa na shule hata madarasa matatu, imeshindikana. Tulihitaji kuwa na kituo cha polisi, imeshindikana. Sasa hivi kumekuwa chaka la majambazi.
Tuko katika mtaa wa Kipunguni. Mtaa huu upo katika kata ya Kipawa, jimbo la Segerea, wilayani Ilala, jijini Dar es Salaam. Unaweza ukaona mandhari ambayo yanakuonyesha ni kama vile hayaakisi ama hayaonyeshi uhalisia wa jiji la Dar es Salaam. Lakini hili ndio jiji la kibiashara ambalo tunalizungumza. Eneo hili limekuwa na mgogoro ama mvutano wa muda mrefu zaidi. Unaweza ukasema mgogoro, unaweza ukasema mvutano, lakini uhalisia ni kwamba tangu mwaka 997 serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliamua ama ilidhamiria kuongeza upana ama upanuzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na eneo hili kwa kiasi kikubwa linapakana na eneo la sasa la uwanja wa ndege. Mwisho wa siku wakazi zaidi ya 1800 walio katika eneo hili wakaambiwa ya kwanza wanapaswa kulipisha ujenzi ama upanuzi wa uwanja huo. Zoezi limeenda hivyo na upanuzi wa kwanza ama tathmini ya kwanza ilifanyika miaka 1900 na ushe. Hata hivyo hakuna jambo lolote ambalo lilikuwa limetekelezwa. Baada ya miaka mingi kupita, mvutano na kilio kikubwa cha wananchi, mwaka 2021 tathmini ya pili ikafanyika, wananchi hao wakasitishwa kuendeleza huduma zao. Kwa sasa tunavyozungumza, wakazi wa maeneo haya wanalia ukosefu wa huduma mbalimbali za msingi. Hakuna shule, zahanati, huduma za afya, barabara, maji na miundombinu ya ujumla wake. Hapa nilipo ni makazi ya watu ambayo wanaendelea kuishi. Leo Jambo TV tumefika eneo hili baada ya kupata taarifa fiche kutoka katika vyanzo vyetu vya kuaminika ya kwamba wakazi wa eneo hili wamekusudia kuandamana katika eneo moja kufikisha kilio chao. Na hili limekuja baada ya ukweli ya kwamba wamefika katika ngazi mbalimbali za uongozi kupeleka kilio chao, na mwisho wa siku wamedai ya kwamba wanadanganywa. Taarifa tulizonazo ni kwamba mawaziri na viongozi kadhaa wa Chama cha Mapinduzi wamewahi kukutana na wananchi hao, akiwemo katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo Amos Makalla, lakini pia mkuu wa wilaya ya Ilala Rodrick Mpogolo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini kubwa kuliko yote waziri wa fedha Mwigulu Nchemba. Na mwisho wa siku wananchi hawa baadhi yao walifunga safari mpaka jijini Dodoma kukutana na waziri mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa. Kote huko walikopita ahadi zao zimekuwa si chochote si lolote. Mwisho wa siku hawasikii jambo la mtu yoyote, hawataki ushauri wa mtu yoyote, hawasikii hoja ya mtu yoyote. Wanayemhitaji hapa ni kauli moja ama matendo ya Rais wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Wanasema ya kwamba wamefika kwenye kila eneo lakini hakuna kinachoelezwa. Tumefika katika eneo hili na kwa hakika tumezunguka katika mitaa na maeneo tofauti ya eneo hili la Kipunguni. Mazingira tuliyokutana nayo si rafiki ukitazama na uhalisia wa kile ambacho kinazungumzwa. Wakazi wa maeneo hayo sio tu kwa sababu wanaitaka fedha hiyo ili wakatafute maisha eneo jingine, wanachosema ni kwamba kama serikali imeshindwa ama imeachana na mpango wa kuendeleza eneo hili, basi wawaambie kauli moja ili waweze kuendeleza katika maeneo haya, kwa sababu ziko nyumba katika eneo hili watu walianzisha ujenzi, lakini sasa zina mwaka wa 3, wa 4 mpaka wa 5 ujenzi huo umesimama, na yule ambaye anaendeleza anaambiwa ya kwamba hata ulipofidia katika eneo la ziada atakaloendeleza. Jambo lingine ambalo lililoko katika eneo hili inatajwa ya kwamba usalama wake kidogo umekuwa shakani kutokana na ukweli ya kwamba misitu iliyoko na sasa hivi kuna tishio kubwa la kiusalama. Watu wametaja wengine kwamba wanabakwa na mambo mengine kama hayo. Kuna mengi ambayo yamezungumzwa katika maeneo ya namna hii. Tumezungumza na watu wa rika tofauti, wanawake, wanaume, vikongwe, wazee, watoto na vijana katika maeneo tofauti ili kujua kulikoni Kipunguni na nini hasa ambacho wanakizungumza, na hiki ndio kilio chao.
Jina naitwa Neema Kitano, naishi Kipunguni Mashariki. Kwa kweli tuna shida. Mama ulipo tunaomba utusikie. Yaani kila tunapokimbilia sisi hatuna majibu sahihi. Hatuelewi ni nini hatima yetu. Hatuna huduma za msingi.
Kila tunakoenda, yani wamama tulikuwa tuna vikundi, tuna nini, lakini tumeshindwa vikundi kuendelea jamani. Hatuna msaada wote, mtu unafiwa huna hata mtu wa kukusaidia kwa sababu misaada yetu yote tumeacha. Kuna watu walikuwa wapangaji ambao tulikuwa tunasaidiana nao, lakini wapangaji wameondoka, vyumba viko vyenyewe. Maisha yetu kwa kweli hatuyaelewi. Mama Samia, tunakuomba, tuko chini ya miguu yako mama, tusaidie. Hatujui hatima yetu, hatujui tunakoelekea ni wapi. Maisha tunayoishi sasa hivi sisi huku yani ni polini, watu wanakufa wanatupa humu humu. Tumebaki yani tuna roho, yani tumebaki weupe tulivyo. Milango hatuwezi kutengeneza hata mlango. Maisha tunayoishi jamani, Kipunguni mama, tunaomba tusikie. Bunge ni muhimili, lakini Mwigulu amesimama pale ametamka kwamba hii pesa tunaipata mwezi wa 8 na tutapewa kipaumbele, lakini mpaka leo hii hatuna chochote. Tunaomba mama, huko ulipo Mama Samia, tusikie. Tumechoka jamani, tumechoka. Twende wapi sisi? Tunaishi vipi? Tutaishije sisi? Maisha yetu yataishije? Tunakaaje sisi huku? Hatuna pa kukimbilia jamani, toka saa 11, ukiondoka saa 11 unakabwa. Wauni wamekuwa ni wa kuingia, madirisha hakuna. Mama ulipo, tunaomba tusikie. Bunge ni muhimili. Mwigulu ametamka mwezi wa 8 anatupa hii pesa tena tutakuwa kipaumbele. Inakuwaje jamani? Sisi jamani tumechoka. Tumechoka jamani. Sina mengi mama, tunaomba mtupe haki yetu.
Kwanza mimi nawasalimia habari zenu. Hapa nilipo mimi sina mume, watoto wangu wamekufa wawili. Sina mtu wa kunijenga, nyumba yangu imebomoka kama hii. Yaani nalia kila nikifanya hivyo wanasema usifanye hivyo. Mpaka kahela nilipokuwa nako kameisha. Nalala, ukifika kwangu huwezi kuamini kwamba mimi nalala wapi. Jamani, serikali tuangalie. Samia tumekuzaa sisi, hatuangalie sisi. Jamani tumekufa. Mama ukiniona nalingana na mama yako Mama Samia, mimi sikuiti mama, nakuita mtoto wangu. Mwigulu, unaona? Mwigulu amekuja, tumekaa akasema bwana mimi nawapeni hela yenu. Tumekubali, tumempa na zawadi. Unaona? Zawadi amechukua. Jamani tukasema basi nyumba imeshapasuka. Mimi watoto wangu wamekufa, mume wangu alikufa, alikuwa askari, alikuwa na jamani, jamani tuokoe mama. Tuokoe, tunakufa. Sina kitu, sina hivi. Hapa nikikwambia mpaka saa hizi sijara, mpaka niende nikalime matembele na matembele yenyewe ndio hivyo. Sina jinsi ya kufanya. Sina jinsi mimi. Sina jinsi mama, tuangalie. Nimekuzaa mimi. Mimi ni kama mama yako, tuangalie jamani. Jamani Mwigulu amekuja, tumepiga magoti, tumefanya nini? Tumeenda mpaka kwa waziri mkuu, tumeenda Dodoma, tumechanga mchango ya kwenda kule. Jamani kwa nini usituangalie mama? Nyinyi sio mama yangu mimi, wewe ni mtoto wangu. Naomba tusaidie. Tumekufa, tumekufa, tumekufa. Tumekufa mama. Tumekufa mtoto wangu. Nalia machozi haya, machozi haya nalia. Mama yangu, hii ni dunia jamani, tusaidie. Tuinulie Mwigulu huyo, atupe kahela ketu, tupate tutakachokifanya. Hatuli hatulali. Hatuli hatulali. Machozi yanayonitoka mama. Sikuiti mama, nimesema. Wewe ni mtoto wangu. Nalingana na mama yako. Lakini Mwigulu alichotufanyia, jaribu kumwambia, muweke ofisini, mueleze kwamba wale watu umewafanyia nini. Jamani, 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 jamani. Jamani, nalia kilio hiki na kulilia mtoto wangu. Samia, nitakuita mama kwa sababu dunia inakuita mama, lakini mimi ni mama yako. Tuokoe sisi. Tumekwisha kazi. Tumekwisha sasa hivi hatujara matembele sasa hivi hayanunuliwi. Hakuna matembele, hakuna maji ya kumwagilia. Tumekufa. Ingia kwenye nyumba yangu ilianguka nafikiri ni ya pili. Mimi nalala kwenye matundu naangalia nje. Sina jinsi. Tuokoe. Mwambie Mwigulu kama anatupa hela, atupe hela tuondoke. Tumekufa mama, tuokoe.
Kwa bibi unaitwa nani na sasa hivi maana yake hakuna mtu yote unaokaa naye nyumbani?
Mimi hapa, mimi nakaa na mtoto wangu, lakini mtoto wangu naye anakwenda kutafuta vibarua ili jioni tule.
Na mpaka sasa hivi hajapata riziki.
Na mpaka sasa hivi hajapata riziki jamani. Sina kitu cha kula, sina kitu cha kufanya. Sina kitu watoto wangu. Mimi hapa nimekwisha. Jamani, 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 fika kwa
Na kabla ya hapo huku mtaa hapa ulikuwepo muda mrefu sana.
muda mrefu kuanzia 99 niko hapa. Kuanzia 99 niko hapa. Lakini kitendo kilichotuma yani kwa sasa ukifanya miti ilikuwa pale wakatuambia tukate. Akaja nani mwenyekiti kateni, tukakata hata kivuli cha kukaa hatuna. Tukakata. Ndio Mwigulu akaja akaenda pale. Tumechanga hela, watoto wameenda Dodoma. Mimi sipajui. Labda nilienda na mume wangu kipindi yuko askari. Lakini sijui pale Ikulu na paona mbali. Jamani, jamani, mwanangu tuokoe Samia. Mwanangu tuokoe Samia, waite kwa sababu wale wote wako chini yako.
Wote wako chini yako. Naomba waite. Tunaomba waite tuokoe mama, tuokoe mama, atuokoe. Mimi nimerudia tena kusema simuiti mama, ni mtoto wangu. Tena mtoto wangu wa nane labda. Mtoto wangu wa nane yule. Naona jamani, ni nini tumefanya? Ni nini tumemfanyia? Ni nini tumefanya? Mbona kula tulipiga, kila kitu tulipiga. Ye jamani, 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 kilio changu. Kilio changu kifika kwa Samia jamani. Kilio changu kifika kwa Samia, Samia nimesema ni mtoto wangu, kifika kwa Samia tumekufa. Mimi nimekwambia mume wangu alikuwa askari. Amestaafu, ameugua miaka miwili, amekufa. Nikawa sina jinsi. Nalima matembele sasa, matembele nitalima wapi jua hili kali? Jamani tuokoeni mama.
Mimi naitwa Mzee Kandole Mzegera Makanga. Mimi ni mstaafu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Kwanza mimi ni mwathirika wa jeshini, mimi ni kilema. Nilipata matatizo jeshini mpaka sasa hivi nikaja nikajenga hapa Kipunguni Mashariki mwaka 1979. Nikajenga hapa nikanunua eneo hili baada ya kuwa niko kazini. Nimekaa hapa nimejenga mji wangu, kila kitu, pesa yangu mpaka nilipopata ustaafu nikajenga nyumba yangu, pesa zote zikaishia katika nyumba ambazo nilikuwa najenga kwa ajili ya kutegemea nipangishe watu ili waweze kunipa chochote kile. Mpaka sasa hivi tumekaa hapo, wamefanya tathmini ya kwanza 1978, nikakaa tu kaangalia, hakuna lolote lililotokea. Wamekuja wamefanya tena hapa tathmini, nani Mwigulu mtani wangu kabisa katamka akasema mfuko wa mama umejaa pesa na pesa zetu pesa zenu zipo za kulipa. Tumekaa tena imekaa, wakasema tena imerudia mwezi wa 9 wa 8, wakasema kwamba hela yenu ipo mtalipwa. Ametudanganya. Mheshimiwa Rais, tunakuomba kama sisi waathirika wa eneo hili, sisi ni wastaafu pamoja na ndugu wengine ambao wako hapa, tunaomba sana utuangalie ili tuweze kulipa pesa zetu. Wewe ndio nguzo kubwa, hata ukitamka tu neno moja tu wewe linatosha. Tunaomba uweke hata sahihi au utamke neno moja tu ili tuweze kulipwa pesa zetu. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, chonde chonde tunakuomba. Unaniona mimi hapa ni mlemavu na wako wengine ambao hawawezi kutembea, wako ndani ya majumba, wameathirika kwa ajili ya VP, kwa ajili ya ubomoaji wa nyumba kama hizi. Ungekuwa hapa utembelee ama eneo hili, ama utume sekta yako waje hapo waangalie, wangeturumia. Hili eneo limekuwa gofu la kutupa watu ambao waliokufa. Tunapata watu ambao wamekufa na ikifika saa 12 watu tumeingia ndani ya majumba. Huwezi kutembea zaidi ya hapo, unaweza ukapata matatizo.
Wakati unaingia miaka ya 70 katika eneo hili, kulikuwa na mpango wowote wa kuendelezwa? Mlipata hiyo tetesi ama ilikuwaje?
Wakati huo hakuna chochote pile. Sisi wastaafu wananchi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania tulianza kununua hapa maeneo hapa, kulikuwa hamna chochote kile, wala hamna, ilikuwa eneo hili lilikuwa liko wazi. Mimi nilijenga nyumba ya matope hapa hapa, nilijenga nyumba ya matope nikiwa jeshini, alafu baadaye ndio nikajenga nyumba ya kudumu. Ilikuwa
Na wakati wote hakuna mtu ambaye alikuzuia wakati unaanza ujenzi?
hakuna mtu yoyote ambaye aliyotuzuia. Tulikuwa wastaafu wengi ambao tulikuwa tumejenga eneo hili, wengi ambao tulikuwa tuko kazini.
Mnachotaka sasa serikali, na amemtaja rais moja kwa moja, afanye nini mzee wangu ili nyinyi mtakuwa na utulivu?
Sisi tunachotaka kama wamehitaji hili eneo, sisi hatuna ubishi wa eneo hili, ili atulipe ili tuweze kupisha hili eneo ili aweze kufanya maendeleo ya nchi. Tunamuomba sana.
Mimi kwa majina naitwa Anne Tilia, ni mwenyeji wa hapa Kipunguni Mashariki tangu mwaka 96. Na tumekuwa tukiahidiwa hivi mara kwa mara kwamba tunahamishwa, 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 tumeshazungushwa zaidi ya sana yani. Hatimaye imefika mara ya mwisho kabisa ndio hii wamekuja 2000, ilikuwa 2022.
21, 2021 tukawa na uhakika kabisa kwamba sasa hivi tunaweza kuondoka. Lakini bahati mbaya sana ahadi ni zile zile. Lakini kinachonishangaza kwamba nchi hii hata Rais Samia anaelewa. Mwenyewe kasimama kwenye kiti cha urais, anaongozwa kwa katiba na sheria ya nchi hii. Na katiba ya nchi hii inasema nitasema ukweli daima, uongo kwangu ni mwiko. Lakini sasa utashangaa kwamba sisi watu wazima tunadanganywa kila siku. Na kama anafuata katiba na sheria, aongee ukweli. Tunachotaka ni ukweli tu. Inapokuwa ni tarehe, ni mwezi wa 7 au ni mwezi wa 8, na iwe mwezi wa 8 kweli tuondoke. Kama hakuna kuhamishwa, tunaomba watuambie jamani, Kipunguni hatuna pesa, watu tuendelee na maisha yetu. Kama inawezekana kutulipa na waje watupe hela zetu, sisi tuko tayari kuachia nchi hii, kwa sababu hii nchi ni nchi inayoongozwa kwa amani, sheria na katiba. Sisi tunatii katiba na sheria nchi hii. Hatuwezi kung'ang'ania kwamba tunataka tulipwe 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 kama hela hamna. Ila kama hela ipo watuletee hela zetu, watulipe, sisi tutaondoka. Na kama hela haipo watuambie hela hamna, kaeni muendelee na maisha yenu. Tumeshindwa kufanya vitu vya msingi. Tulihitaji kujenga hospitali hata ndogo tu, imeshindikana. Tulihitaji kuwa na shule hata madarasa matatu, imeshindikana. Tulihitaji kuwa na kituo cha polisi, imeshindikana. Sasa hivi kumekuwa chaka la majambazi, wanatoka kuiba huko kila siku, tunaokota watu humu. Yaani ni zaidi ya mara nyingi zaidi tumekuta watu wametupwa huko, yani watu wakiuawa huko wanakuja kutupwa huko. Limekuwa ni chaka la majambazi na vibaka. Kwa hiyo hatuna amani, na nchi inaitwa nchi ya amani, lakini sisi hatuna amani. Hatulali vizuri kwa sababu vibaka wanatoka walikotoka, wanaingia wanavyoweza. Usalama hakuna. Tulikuwa tunahitaji usalama, tunahitaji ukweli, kuambiwa kwamba tunatakiwa kukaa au hatukai. Kama hatukai, watupe hela yetu. Kama tunakaa, watu wache tuendelee na maisha mengine.
Kwa ujumla, maisha yenu kwa ujumla ambayo mnaishi ukifananisha kipindi cha nyuma na sasa ikoje, hasa baada ya serikali kuleta, kwa sababu msema hakuna huduma za afya na vitu vingine kama hivyo. Nyinyi ni wanawake na watoto mnakuwa waathirika wakubwa wa matukio ya namna hii. Unaweza ukaeleza kuhusu wanawake na maadha mnayo?
Hali ni mbaya sana kwa sababu watu wamekuwa wakibakwa, wanaoondoka alfajiri na mapema wanaenda kwenye shughuli zao kutafuta riziki. Wakiondoka saa 11 utasikia mama fulani aliondoka hapa ameenda kutafuta riziki, amebakwa, amekimbizwa. Imekuwa ni hivyo. Kwa hiyo hali ni mbaya zaidi ya sana. Kipindi kile kwa kuna uhuru fulani, watu tulikuwa watu wengi, kwa sababu sasa hivi wale wapangaji waliokuwa wako huku wote walihama. Ambao tumebaki ni wale wenyeji wenye nyumba ambao sio wengi kama wapangaji. Kwa sababu mtu mmoja alikuwa na vyumba zaidi ya 10 na vyote vilikuwa vina watu. Sasa hivi wote wameondoka, amebaki peke yake na familia, saa nyingine familia ya watu wawili. Umeona shida ambayo iko hapo. Wapangaji wote wameondoka, nyumba zimebaki magofu. Wengine wenye nyumba wengine kwa kukosa amani wameacha nyumba wameondoka. Sio kwamba eti walitaka kuondoka, yani baada ya hii hali kuwa ni mbaya, wameondoka wameacha nyumba. Kwa hiyo magofu yamezidi kuongezeka. Kuna wengine kwa ile tumaini la Mwigulu, waziri huyu, tena huyu waziri huyu, Mungu nisaidie. Huyu waziri huyu, huyu Nchemba huyu anahukumu kwa Mungu. Tena atahukumiwa vibaya sana huyu. Kwa sababu alikuja akaambia watu mwaka jana mwezi wa 8, kabla mwezi wa 8 na wa 9 watu watakuwa wameshaondoka. Watu wengine wakaona bora wafanya nini? Wavunje nyumba zao. Walivunja nyumba wakaondoka. Nyumba zimebaki kwa magofu. Watu wanabakwa huko. Vibaka ndio imekuwa sehemu zao za kuishi. Wakasema ni mwaka huu wangetulipa, mwaka huu pia nao umepita, hatujalipwa. Sijajua wametuweka wapi sisi wa Tanzania, au sisi sio wa Tanzania labda. Maana tumekuwa kwenye kisiwa ambacho kama vile hatujulikani, kama vile hatupo. Lakini wakati wa kura watakuja.
Sasa hivi huduma mnazipata wapi sasa? Mnalazimika kwenda mpaka wapi?
Yaani huduma tunapata kwa shida. Tunaenda Kitunda ambapo ni pana kilomita nyingi tu.
Kwa wale wasiojua jiografia huku mbali wake mkoje mpaka huko?
Umbali wake kwa kweli nadhani kwenye kilomita 2 au kilomita 5 kutoka hapa mpaka kule.
Kwa ni mbali.
Ni mbali kweli kweli, sio karibu. Imagine mama mjamzito usiku unamsaidiaje? Na njia imekuwa hakuna barabara, njia ya pikipiki haifai kabisa, unafanyaje? Kwa hiyo hali ni mbaya.
Unawaambia nini sasa serikali kwa ujumla?
Serikali kwa ujumla yake nataka cha kusema waongee ukweli. Wamekuwa sio wakweli, wamevunja katiba ya Tanzania. Waongee ukweli kwamba hela wanaleta, walete hela. Kama hawana pesa watuambie kwamba pesa hakuna, wananchi waendelee na maisha yao. Tuweze kujenga kituo cha afya, tuweze kujenga shule, tuweze kujenga kituo cha polisi.
Kwa jina naitwa Daudi Magoga, ni mkazi wa Kipunguni Mashariki na pia ni Mstaafu wa Muhimbili University College. Hakika kero yetu ni kubwa na kero yetu na kuhama makazi. Tumefanyiwa tathmini ya kuondoka. Hakika sisi wengi wao wastaafu tunaishi kwa shida. Watoto wanasoma kwa shida. Kile tulichokipata tulianzisha makazi mapya kwa ajili ya kuondoka, lakini ikawa tofauti. Sidhani chama tawala kimekuwa na dhana ya uongo. Alikuja Waziri Nchemba akasema kwamba malipo yamekamilika, ila kulikuwa na matatizo madogo tunafanyia marekebisho. Akaja kutamka waziri mwenye dhamana, waziri wa mawasiliano, akasema bajeti imepangwa, watu wa Kipunguni mtalipwa mapema tu iwezekanavyo mwezi wa 7. Ukapita. Katibu mwenezi katika ziara yake akatangaza kwamba wakazi wa Kipunguni mtalipwa mwezi wa 8. Msipolipwa mje kuniuliza mimi. Hakika hilo jibu si sahihi na halipendezi, kwa sababu sidhani kama unaweza kutoka Kipunguni kwenda kumtafuta makala ukampata. Appointment yake inakuwa shida,
Unaweza ukaenda pia ofisini kwake au usimuone.
usimkute. Majibu yanakuwa ya ovyo. Kwa na mkutano na mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya akaja, sisi tukamwambia sisi hatuhitaji masuala ya siasa, hatuhitaji chochote zaidi, lini tunaondoka? Akasema mimi jibu sina la moja kwa moja, ila mwezi wa 10 mtaondoka. Mpaka sasa hatufahamu. Tumeanzisha makazi kwa kutumia pesa ambazo tutegemea kuendesha maisha yetu, zimeisha na hatuondoki. Tumekaa tunalala na mlo mmoja, watoto wanasema kwa shida, kina mama. Mimi mwenyewe nilivyokuambia nimepoteza mke wangu kwa sababu ya mapungufu ya matibabu.
Huduma za afya shida.
Hicho kinasikitisha sana. Je, tunaweza tukaulizana serikali hii ya CCM au ya watu fulani? Kwa sababu Kipunguni ni sehemu ya Tanzania. Kwa nini tunanyanyasika na kwa nini tunaambiwa uongo na viongozi waliokuwa ngazi za juu? Watueleze kwamba uwezekano wa kuondoka haupo. Hatuna hatimiliki, hatuna huduma za afya, hatuna msaada wowote. Mama mjamzito akitaka kujifungua tunampelekaje huko Kitunda? Nikiumwa usiku wa manane naendaje? Bodaboda mwisho saa 12. Sasa tunaishije? Watueleze uwezekano wa kuondoka haupo. Watujengee maisha yetu, watupe hatimiliki, tutafute mikopo, tuanzishe maisha yetu kama kawaida. Nyumba zinabomoka, watu wanafariki, hakuna maisha. Hivi kila siku mboga za majani, tuna mapungufu ya damu. Tunaomba serikali iangalie kama inavyoangalia sehemu nyingine. Huku viongozi wa ngazi za juu walikuwa huku hawana msaada nao waliongelee hili, kwa sababu uongo umekithiri, kwa sababu hao wa ngazi za juu wameshaongopa vya kutosha. Tunaiomba serikali kama sikivu, wao wanajinasibu kwamba serikali ya CCM ni serikali sikivu. Sawa, tunakubaliana nao, lakini tunaomba msaada wa serikali sikivu itukimbilie. Sio sikivu mpaka tupate mafuriko, tulipokufa ndio atukimbilia serikali sikivu hii. La hasha. Tunaomba hivi sasa watutayarishe tuondoke. Kama hakuna, tuchukue njia mbadala ya kuweza kuishi huku, kwa sababu kama zinakuja mvua tutaishije na mazingira magumu.
Mama Meshaki, mkazi wa Kipunguni Mashariki. Sisi ni wahanga wa bomoa bomoa toka mwaka 97 mpaka leo hii hatujui hatima yetu. Tunaomba Mama Samia, kama unatusikia mama yetu, tunaomba upokee kilio chetu. Tunaomba utusikilize mama, wewe ndo mtetezi wetu, wewe ndo kila kitu kwenye maisha yetu. Tumeshadanganywa sana, tumeshapewa sana ahadi zisizokuwa na mwisho. Kwa mpaka sasa tumefikia hatua tumechoka mama, tunaomba utusikilize. Hatuna pa kulilia. Wewe ndo mtetezi wetu mama, tumekuchagua sisi kwa ajili ya utetezi wako. Sisi wanyonge mama, tumeshaishi hapa kwa muda mrefu, hakuna maendeleo yote tunayoyafanya. Tunaomba ifikie mwisho, tujue hatima yetu, kama hiyo pesa ipo, kama hakuna tunahitaji kujua, tuendelee kuishi na maisha yetu mengine. Tulikuwa tunahitaji kuongeza vyumba, lakini imeshindikana. Tumepewa notice, hakuna kuendelea. Umeona, mpaka sasa hatujui hatima yetu. Tuna chumba na sebule, tunahitaji kuwa na watoto wa jinsia zote, lakini inashindikana. Tumestop hata kuongeza watoto kwa ajili ya bomoa bomoa. Tunashindwa pa kuwalaza, jinsia mbili tofauti tutawaweka wapi? Kwa mama, tunaomba utuone, ututazame sisi wanao, hatuna pa kukimbilia mama yetu. Wewe ndo kila kitu, tumekuweka madarakani, wewe ndo kioo chetu. Tunaamini utatusikia, utatusikia mama yetu. Hatuna pa kukimbilia. Tunakuomba mama ututetee sisi wanao. Tunakuomba utuangalie, tumechoka mama, tumechoka. Tunapewa ahadi zisizokuwa na mwisho. Tunaomba ukatutazame mama yetu.
Wewe mimi naamini ni mtetezi wa wanyonge, ninaomba ukatutetee na sisi. Hatuna pa kutetewa zaidi yako wewe. Mama, tunaomba utuone, tumechoka sisi wanao, hatuna tena jinsi mpaka hapa tulipofikia. Tunaomba mama yetu utuone, tusaidie mama, tuna imani unatusikia na unatuona. Tunaomba utupambanie mama yetu. Tumechoka kwa kila kitu, hatuna tunachokifanya, hatuna huduma za kimsingi, hatuna hata makanisa, hatuna hata hospitali. Leo hii mtoto amezidiwa usiku, pa kumpeleka wapi? Tumekatazwa hata tusiendelee kufanya mambo yoyote ya kijamii. Maisha yetu yamekuwa ni magumu. Mama tuone, mama tutazame. Wewe ndo kimbilio la wanyonge. Tunaomba ukatuone mama, ukatutazame sisi wanao. Tunaomba utusaidie mama yetu. Naomba utusaidie sana Mama Samia, nina imani utatusikia na utatusaidia. Tunahitaji hatima yetu tuijue. Hatuna pa kumueleza mwingine zaidi ya wewe.
Mara mwisho kiongozi gani alikuja na aliwaambia nini?
Mama alikuja waziri wa fedha na akatuahidi mwezi wa 7 atatulipa pesa. Mwezi wa 7 ukaisha. Hatimaye tulikuja kusikia tena mwezi wa 10. Mwezi wa 10 umepita, hakuna chochote kinachoendelea. Wakija wanatuahidi na wanaondoka na wanakaa kimya, hakuna chochote kinachoendelea, hakuna majibu yote wanaoturudishia. Tunabaki kwenye sintofahamu. Sisi ni wahamaji au tunaendelea kuishi? Basi kama kuna chochote kinachoendelea wana uwezo wa kutupa. Tunaomba watufafanulie tuishi au tuondoke. Watulipe haki zetu za msingi kwa sababu wametufanyia tathmini. Hatuna pa kukimbilia, hatuna pa kujieleza. Mama, naomba utusikie sisi wanao. Tumechoka jamani.
Asante.
Tumechoka sana na haya maisha. Tumechoka sana mama, tuone.
Kwa jina naitwa Gardner Godfrey Mwakasyuka. Mimi ni mkazi wa eneo hili. Kama mnavyoona hapa ni uwanjani kwangu na nyumba nyingine iko hapo mbele. Na mimi ni mwanga mwasilika wa hili jambo, na vile vile nikiwa mdau mkubwa wa Chama cha Mapinduzi. Nipo na tetesi hizi zipo na ni muda mrefu. Na mwaka jana kweli tumeahidiwa mwezi wa 7, tumeahidiwa mwezi wa 8, wa 10 na hatujaweza kulipwa. Lakini kwa upande wa chama chetu, chama tawala, sisi tuliokuwa wadau wa chama inatutia fedhea sana sana sana, kwa sababu tunazunguka na wananchi hawa wa chini, matusi tunayoyapata na fedhea tunazozipata ni kubwa sana, mpaka tunaona chama chetu kinakuwa kinapata dosari. Na ni kweli kama ukiwa waziri, mtu mkubwa sana, ni muhimili mkubwa wa nchi, Waziri Mwigulu, ukatoa ahadi, na mara ya mwisho tunakumbuka ahadi alivyokuja, alikuja na naibu spika, walikuja hapo mwaka jana, wamekuja kutoa ahadi, na kweli ikatolewa ile ahadi, imekuwa ni hadithi mpaka sasa hivi. Sasa kwa kweli, kwa viongozi mkiwa mnatoa ahadi ambazo hazina ukweli mbele yake, zinaletea fedhea kwenye chama chetu cha Mapinduzi. Kweli kama rais unatusikia na kilio cha wananchi hawa unawasikia, tunaomba kifanyie kazi. Sisi ni wadau wakubwa wa chama, kweli tunapata fedhea. Ni hilo kwangu ninaliombea sana sana sana. Rais Samia, kama umelisikia, mheshimiwa wetu, utusaidie. Ni hilo tu.
Kwa hiyo kama viongozi wa chama huku chini kidogo hali mbaya kutokana na kile kinachoendelea.
Yaani ni hali mbaya, sio kidogo, ni hali mbaya sana. Mpaka sasa hivi ukimfuata katibu mwenezi wa eneo hili au mwenyekiti wa chama, yani wanapata fedhea. Sidhani hata sehemu kama hizo wanataka kuonekana. Yani majibu ya kuwajibu wananchi hawana, na viongozi wakubwa hawana. Hadi mbunge wetu wa jimbo letu hili Bona, mpaka sasa hivi sijui kama ana majibu yoyote. Kwa hata yeye mwenyewe anaishia ni kukimbia tu. Kwa sasa ni fedhea kwenye chama chetu. Mimi mwenyewe ni mdau mkubwa wa Chama cha Mapinduzi, nimetoka Mbeya, nina mwaka mzima nasubiria hii hela. Kwa sababu na mimi ni mwathirika na familia nimeiacha Mbeya. Ni muda mrefu, mwaka mzima niko hapa. Sasa ukiangalia sina shughuli rasmi za hapa jijini Dar es Salaam, nasubiria hiyo kitu, naambiwa mwezi ujao unakaa hakuna kitu. Sasa inakuwa vipi? Na mimi nimeacha kiti changu kule, ni katibu mwenezi katika mkoa wangu wa Mbeya, ni katibu mwenezi wa kata kule. Sasa niko huku naacha wananchi wangu. Sasa hivi tunaingia kwenye kipindi cha kampeni. Sasa hivi natakiwa niende kwenye kampeni na mimi nikafanye kampeni kule kwa ajili ya wenye viti hii mwezi wa 10. Sasa inakuweje? Niko hapa na hii Nasikiliza ahadi, hatima yangu na familia yangu iko vibaya, nyumba inabomoka, fensi yangu hapa imebomoka hapa sasa hivi, nashindwa hata kuiendeleza kwa sasa, inakuwa vipi? Tunaomba jibu kamili kama linawezekana, watuambie tu kama hizo hela hazipo, wananchi waweze kuendeleza miji yao. Wanashindwa kuendeleza, huku imekuwa dampo kweli la watu wanaokuwa wameuawa wanatupwa huku. Sasa uoni inaleta athari kubwa kwa wananchi wa huku. Na watu wanabakwa, hakuna, yani nyumba zinavamiwa vamiwa kwa sababu watu wamesikia hii sehemu watu wanaondoka. Kwa hiyo ni hilo. Kwa rais wetu Samia, tunaomba utuweze kutusikiliza kwa hili, utakuwa umewakomboa wadau wako wa chama, wenye viti wako wa chama ambao wako huku chini, utakuwa umeokoa kwa hilo jambo. Chama chetu kisiwe na dosari.
Samia popote ulipo, tunaomba basi kama hizo hela zipo tusaidie sisi, tunapata shida kama wanafunzi. Pia shule ziko mbali, tukichelewa tunapigwa, tunafukuzwa shule, tunaambiwa kama shule nyingine hamna, amieni basi shule za karibu. Mama Samia tunaomba hizo hela kama zipo. Yaani tuenda shule mpaka tupelekwe na wazazi, bila hivyo maana kuna vibaka wanatupola mabegi, wanatupola hela. Kama mimi hapa hizi nusu kanzu hizi nimeomba kwa wengine, wamenishaniibia nusu kanzu zangu, choo chetu kimebomolewa, tuelewi. Mama Samia tunaomba hizo hela basi mtusaidie kama wanafunzi. Barabara mbovu, huku magari yanashindwa kuja. Naomba mtusaidie hizo hela kama zipo, Mama Samia popote ulipo.
Unasoma darasa la ngapi?
Nasoma form 1.
Unasoma form 1.
Yes.
Kwa hiyo maana yake unasoma shule gani?
Nasoma shule ya Ilala sekondari.
Ilala Sekondari. Kwa hiyo maana yake kwa namna ambavyo tusimulie mazingira unakutana nayo asubuhi wakati unatoka huko mpaka kwenda shule.
Kwanza mimi naamka saa 11. Nikishamaliza nafanya shughuli zangu, nikiondoka kama hapa barabarani nikitembea, siku nyingine tunakutana na mbwa, siku nyingine tunakutana na wauni wanakupola, dada tunaomba hela hiyo. Kaambia mimi mwenyewe babangu mwenyewe ndo akipata hicho hicho ananipa, siku nyingine hivyo hivyo, kama kosa tunatembea mpaka shule tena. Mama Samia tunaomba utusaidie hizo hela tuondoke, tumechoka.
Na huu mtaa wenu hauna shule kabisa.
Hauna shule mpaka huko Kitunda, mpaka huko wapi Banana, sijui Ilala.
Na mko wengi wanafunzi ambao mnatokea huko.
Tupo wengi tu. Na wengine kama hivyo usafiri ukifika muda saa 11 kama huko Banana usafiri wa shida, kama hivyo treni siku nyingine bovu, basi tunapata shida tu, mvua zikijaa magari hayapiti, magari shida, makonda yenyewe hatukataa, sio wenyewe tunakaa mbali.
Unawaambia nini sasa serikali na rais?
Mimi naambia tu Mama Samia, rais sijui wa Tanzania, tunaomba tusaidie hizo hela tupate tuhame huku, tumepachoka, magenge yako lelini. Hamna maduka ya nyama mpaka lelini, samaki mpaka lelini sijui huko. Maduka viatu yenye shida huku, kuna wezi kila siku, basi do tunapata shida.
Mimi naitwa Felista Kayombo, ni mkazi wa Kipunguni Mashariki. Kilio chetu sisi wananchi kwa kweli, toka tumefanywa tathmini mpaka sasa hivi hatuelewi hatima yetu ni nini. Kaja Mwigulu katuambia malipo yenu ni kuanzia mwezi wa 8 mpaka wa 9. Wa 8 wa 9 mwaka jana ukapita. Tukapinduka huu mwaka. Tumepinduka huu mwaka wa serikali, tukaambiwa malipo yetu yako tayari. Muda wowote tutahama. Wa 8 na wa 9. Sasa wa 8 na wa 9 sasa imeshakuwa kizungumkuti. Kila siku wa 8 na wa 9. Sisi ombi letu Mama Samia, mama msikivu sana na serikali yako ni sikivu. Sisi wananchi wa Kipunguni tunapata shida sana. Maisha yetu yako hatarini sana. Hatuna huduma za kijamii, hatuna hospitali, hatuna shule. Majumba mengi yamebomoka. Majumba yamekuwa vichaka vya wauni. Majumba yamekuwa vichaka vya kubakia watoto wetu. Tunalazimika kuamka saa 11 kuwapeleka watoto wetu mpaka relini ili waende shule. Ina maana hali imeshakuwa mbaya. Maisha ya zamani kabla hatujafanywa tathmini tulikuwa tunaishi kwa amani, tunatembea muda wote tunaotaka sisi. Lakini sasa hivi ikifika saa 2 ni changamoto. Huwezi kutoka relini mpaka kufika huku kwa mguu. Ni kitu ambacho hakiwezekani mpaka upande bodaboda. Maisha sasa hivi ni magumu. Unapanda bodaboda kwa mwezi mzima ni shilingi ngapi? Na kipato chako ni kidogo. Kwa hiyo mimi naomba tu Mama Samia, nadhani unatuona, taarifa zetu unazo, sio kwamba wewe huna. Sema neno, wakazi wa Kipunguni na roho yetu ipoe tuweze kuhama. Maana kila siku tumekuwa kama kuku, utanyonya kesho mwanangu hatima yake, mtoto amekuwa anamwacha anaanza tena kutotoa mayai mengine. Tufike sehemu Mwigulu katudanganya, imetosha. Kaja mkuu wa wilaya, malipo yenu mwezi wa 10, leo imekuwa ni danadana. Je, kwenye daftari la wapiga kura na sisi tumo? Na sisi tunachagua viongozi? Maana hata hamu ya kupiga kura sasa hatuna kwa uongo huu mnaotudanganya kila siku. Mama Samia, sisi ni wanawake wenzako, tunapata shida, maisha yetu ni magumu, changamoto nyingi kwa mabinti zetu wanabakwa. Ifike sehemu imetosha. Mama sema jambo, kama tunalipwa tulipwe, kama tunaendelea na maisha yetu tuendelee na maisha yetu ili mambo mengine yaendelee. Mama Samia, tunakuomba na serikali yako sikivu, fanya jambo kwa wakazi wa Kipunguni.